Na mke ndio manager wa ile boma, na wewe ndio CEO wa ile place, ama wewe ndio kichwa, mkeo ndio shingo. Kwa hivyo watakuja pale na mamlaka ya kwenu ya kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, na wataanza kumpiga yule mwanamke, wataanza kumshukisha hadhi yake, na atakuwa hana sehemu ya kulia. Maana wewe usipokuwa na hekima ya kujua kwamba mke wangu ni kitu kimoja na hawa ni ndugu zangu, itabidi nikae chini nijue hawa ndugu zangu nitawafanyia nini. Kama ni kuwakodishia chumba, niwakodishie, niwatafutie mbinu vile watapata chakula, na kama wako masomoni, niwaombe waweze kutafuta vyumba ambao watakodisha na wenzao, walipe kodi za chini. Kama utachukua nyumba, mlipe watu wanne, kila mtu achange kidogo kidogo, ndiposa utoe vita kwa nyumba yako. Si eti hutaki ndugu zako na si ati huwapendi ndugu zako, maana wakileta vita kwa nyumba yako na umpoteze mkeo,